Karibu tena mtazamaji. Naam, tukisonga mbele kwenye taarifa hizi ni kwamba walimu wa shule za sekondari ya msingi JSS katika kaunti ya Kericho wametoa ilani ya wiki 3 kwa tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuidhinisha walimu wanagenzi kwa kandarasi ya kudumu, la sivyo wataondoa huduma zao punde tu shule zitakapofunguliwa kwa muhula wa kwanza hapo mwakani. Walimu hao wakiongozwa na muungano wa kutetea maslahi ya walimu wa sekondari na vyuo vikuu KUPPET kwenye eneo la Kericho wamelaumu TSC kwa kukiuka sheria na kuajiri walimu hao kwa mpango wa kandarasi za muda tangu walipoajiriwa. Aidha, wamepuuzilia mbali kiinua mgongo cha shilingi 19,000 ambazo walimu hao wamekuwa wakipokea, wakisema kuwa kamwe haziwezi kuwakidhi mahitaji yao.
Ng'alek chekiyoe kenyisiek 2 kelelen kenamen kenyisiek 2 konetisie chito kokanye. Teaching is not an internship job. This is not a job that you go through internship before you are absorbed permanently. So this time round, we don't want the government to play with these young people. They have been working diligently. They've been working under very difficult conditions. They have really suffered because this curriculum is new and the teaching areas are also new. Then they have had very little money, 17,000 shillings in this current economy is not a joke.
So sad, like milking a dead cow, to find somebody who is teaching CRE who does not teach mathematics and you are forcing them to teach mathematics. So that is why we are saying that it should be in secondary. Another thing, if this intern, when there is an advertisement for BNB, permanent and pensionable, we are also requesting the government to allow them to apply for permanent and pensionable.
According to international labor laws, a worker should work for 6 months, and on the seventh month, he or she should be confirmed. But come to Kenya, we have had a conga points to the teaching fraternity, and there is no site for confirmation. We are telling TSC to move with speed and confirm 21,000 teachers.
Na